Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo ni afueni kwa hospitali ya kaunti ndogo ya Nambale na wenyeji wa Nambale mjini kaunti ya Busia baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji katika hospitali hiyo ambayo inanuia kukabili suala la uhaba wa maji ambalo limekuwa likisababisha kukwama kwa huduma muhimu ikiwemo wanawake kujifungua pamoja na upasuaji. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Hii ni baada ya mradi huo ambao umefadhiliwa na muungano wake wa bunge nchini NALSA na washikadau wengine kwa gharama shilingi milioni 3 kuzinduliwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Nambale. Akiongea wakati wa hafla hiyo, mkewe mbunge Nambale Imelda Mulanya na mwenzake wa Kabuchai Janet Majimbo wamesema kwa mradi huo umenuia kukabili changamoto la maji katika hospitali hiyo, mbali na kuhudumia zaidi ya watu 79,000 Nambale.
Today we are proud to launch the water project that has been supported by Proudly Kenyan in collaboration with NALSA Kenya. Nambale constituencies is lucky to have been considered this financial year to support the drilling and equipping of a borehole water project to a tune of 3 million Kenya shillings. And today we are happy to have water. The patients can now access clean and safe water for use while they're in the hospital. It's going to serve many people. About 79,000 people are going to receive healthcare, quality healthcare services. But touched by the concern that patients do not get water to even take medication, and patients also go for a number of days without taking shower, and that is a violation of human rights.
We have a wide range of projects, so it depends with the needs of the constituency and the needs of the people.
Wakati huo huo, afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia Wilberforce Lusamba amefichua kwa kutokana na mradi huo hospitali hiyo itaanza kutoa huduma ya upasuaji kwa wenyeji kabla ya Krismasi, mbali na huduma zingine za afya.
Our theater has not been functioning for quite a long time. One of the reasons was lack of water. Now we have water, and therefore we are going to immediately, through the medical superintendent and the MOH, the constituency, to make sure that that theater is operational soonest possible. We'll start with what can be done. There's still other things that we need for the theater. For example, the anesthetic machine. So the big complicated surgeries may not occur now, but those simple surgeries that can be done, this one should be done as quickly. In a matter of 2-3 weeks from now, we should be able to make the theater operational.
Aidha, mbunge Nambale Geoffrey Mulanya amesema kwa mbali na mradi huo kupunguzia wenyeji gharama ya kusafiri hadi mjini Busia ili kutafuta huduma muhimu za afya, utanufaisha wenyeji.
The danger is you can easily come for a simple procedure here, but if there's no water, you can easily pick up another disease from here, and then you end up dying. We need a new maternity wing here. We don't want our people to go to Busia for treatment. Let Busia be a referral, but the procedure that we can manage, we have the doctors who are here. We can supply to the environments, to the environs, the disease office and the residents. We can have the community to get, and we'll have a water kiosk outside there, so that if you have a problem, you can bring a water bowser. Instead of them drawing dirty water from the river, they can come here, take the water at the gate at our water kiosk, and then you use it at your home.
Wakati huo huo, baadhi ya maafisa afya wa kujitolea nyanjani katika eneo bunge la Nambale wakiongozwa na Jacqueline Simiyu na Sheila Musimbi wametaja masaibu ambayo wagonjwa wamekuwa wakipitia.
Sisi tulikuwa tunasindikisha wamama wajawazito wakikuja kwa facility hapa ili wapate huduma, na tunapowasindikisha tunapata hakuna maji. Lakini siku ya leo ni furaha kwetu tunapofanya kazi yetu ya kusindikisha wamama, tunajua ya kwamba watapata huduma ambayo inafaa.
Kwa hakika kama sisi CHPs tumefurahi sana. Wakati tunatembea mashinani tukitafuta defaulters, tunatafuta wagonjwa, tunahimiza wamama wakuja wazalie hospitali. Wakati wanafika hospitali, wanakuja wanapata hakuna maji. Anarudi kwa community, anakuuliza ulinituma hospitali na ulijua vizuri maji hayapo. Mbona ulinituma? Si afadhali ningezalia nyumbani.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na kwingineko ni kwamba